So wakati mwingine ukisikia sauti ya Mungu ikisema, jaribu kuisikia. Bwana Yesu atusaidie. Kwambie ukweli, maisha yetu yanarekodiwa kila siku. Umefanya nini leo? Umefanya nini katika maisha yako? Hiyo ndio hauelewi. Haleluya. Tukisema ni digital imeingia duniani, imeingia maana imetoka mbinguni, lakini ilikuwa tangu zamani wakati Mungu alikuwa anaumba ulimwengu, ilikuweko. Kwa hiyo kama unajua maisha yako yanarekodiwa, ukienda kule mbinguni unaonyeshwa vile unachelewa ibadani. Lakini kwenye ile Isaya 58 neno la Bwana linasema itakaze siku hiyo na kuiheshimu, maana ukiheshimu na kuacha njia zako na kuiheshimu hiyo siku, Biblia ituambia atakupatia urithi na mali ya babu yako Yakobo. Yakobo ni mzee tajiri katika Biblia. Kwa nini Ibrahimu alibarikiwa? Kwa nini Isaka walibarikiwa? Walibarikiwa kwa sababu walikuwa katika nafasi za Mungu. Mungu aliposhuka akamtembelea Ibrahimu kumpelekea habari ya kuzaliwa kwa Isaka, alimkuta yupo sehemu sahihi. Wengi wa Kristo, Mungu anatembea kuleta baraka zako, anakuta uko sehemu tofauti, anakuta uko kwenye ombea, na wengine huwa wanapiga makanisa, wengine wanazungumza habari ya watumishi wa Mungu. Mungu anarudi na baraka zako. Anakuta hauko sehemu sahihi ya kupokea baraka zako. Na Mungu ni Mungu wa utaratibu, na Mungu anaenda kwa mipango. Kama wakati huu anasema nimeteremsha baraka za fulani, anakuja na hizo baraka. Akikuta hauko sehemu sahihi, anaahirisha, anaenda anampatia mtu mwingine. Unaendelea kustruggle, ni wewe mwenyewe. Tutoke mahali tupo tuende viwango vingine, kwa sababu mahali tupo sio sehemu yetu. Tunaenda viwango vingine katika jina la Yesu. Kama ni kazi, tunaenda viwango vingine katika jina la Yesu. Tunaenda kuongezewa mishahara. Sio vizuri kukaa miaka yote unalipa mshahara ule ule. Lazima umwambie Bwana, hii ni mwaka wa kwenda viwango. Dada akatoa ushuhuda akasema, Jumapili wakati tumeimba ile wimbo wa kwenda viwango, alienda akatoka viwango vingine, ameenda viwango vingine, ameenda kazi mpya. Ameamini ya kwamba mahali alikuwa haikuwa sahihi. Kwa nini tuko pale pale? Wacha kusumbuka sana. Nikakwambia hiyo shughuli unayofanya sana sio ndio itakuinua sana. Kitakacho kuinua ni Mungu atakaye kuinua. Ataingilia katika shughuli zako na atakuinua. Ataingilia katika biashara yako na atakupeleka viwango. Mungu mwenyewe ndiye atakuinua. Siri ambayo ilikuwa kwenye ile fimbo ya Musa ni gani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ambayo ilikuwa kwenye hiyo fimbo ilikuwa ni neno la Mungu.
Ilikuwa ni neno la Mungu, alikuwa ni Mungu mwenyewe, alijificha ndani ya kale kafimbo ka Musa. Haiwezekani bila Mungu ati kafimbo unatupa chini kanakuwa nyoka, anaenda kuishika inakuwa inarudi inakuwa fimbo. Ni Mungu alijificha ndani ya ile fimbo ya Musa. Kwa hiyo Mungu anaweza jificha kwenye biashara yako na akubariki. Mungu anaweza jificha kwenye kazi yako na akubariki. Mungu anaweza. Wacha kujisumbua, wacha kung'ang'ana wewe mwenyewe. Hapana, mkaribishe Bwana Yesu kwenye maisha yako, mkaribishe Bwana Yesu kwenye shughuli zako. Ukimkaribisha Bwana Yesu, hakika Bwana Yesu atakubariki. Anasema msisumbuke mle nini wala mnywe nini, maana maisha ni zaidi ya mavazi. Hiyo uhai aliyokupatia ni zaidi ya pesa. Leo kuna watu wako na pesa lakini wako kwenye mashini hawapumui. Wengine wako na kansa hawawezi, wako na pesa. Wengine wako na magorofa lakini hawawezi. Kwa nini? Maana walijisumbua wao wenyewe na Mungu akawaachilia wajisumbue wao wenyewe. Sasa hivi ni majuto. Usisumbuke sana mtu wa Mungu. Mtafute Bwana Yesu, maana Bwana Yesu ni ongezeko. Bwana Yesu anajua unahitaji nini, anajua unahitaji nyumba, anajua unahitaji shamba, anajua unahitaji mume, anayo, maana store yake imejaa. Tatizo sisi ndio tunaenda haraka.
Meshach na Abednego na Shadraka wakiwa kwenye tanuru la moto, wakamwambia yule mfalme, hatutainamia miungu yako, hakika hatutaiabudu, tutamwabudu Mungu anayeishi. Walikuwa na uhakika na Mungu, hawakusumbuka, hawakufikiri habari ya kuwa katika lile ziwa la moto. Walikuwa wanamtukuza Mungu. Wakati walikuwa wanaitwa kwenda kuingia kwenye moto, walikuwa wanaimba mwimbo wa mwana kondoo, wanasema Bwana wewe ni mshindi. Haleluya! Walikuwa wanaimba mwimbo wa Bwana walipoingia katika ile moto, hawakuwa na wasiwasi. Biblia inasema Mungu akatuma mtu wa nne kwenye lile ziwa la moto, wakamtembelea Meshach na Abednego na Shadraka. Biblia inasema wale wapendwa walifungwa miguu na mikono, lakini wakati mtu wa nne alitembea akaenda akawafungua vile walikuwa wamefungwa, wakawa wanatembea kwenye ziwa la moto. Mfalme Nebukadneza akasema, mimi sijawahi kuona sayansi ya namna hii, mwanadamu anaweza kutembea juu ya moto. Haleluya! Sijawahi kuona. Hakuwa na wasiwasi. Ikasema wewe ukipata tatizo kidogo, mimi tupigie mikono ya makofi mazuri. Alikuwa anaumwa vibaya sana, lakini alimwambia shetani, sikiliza shetani, ninaenda kumwabudu Mungu. Biblia ametuambia hapa wakati tunasifu na kuimba amepokea uponyaji. Wewe unaamka tu katumbo kamekushika, leo siendi ibadani. Lakini kama ni kazi, hata kama unaumwa na hara kule barabarani, bora ufike kule kazini. Unatafuta choo ya haraka haraka city council. Lakini ikifika ni ibadani, hata mchungaji anajua, hata Mungu anajua. Hakuna kitu Mungu anajua. Mungu anajua siendi, usikuje. Sisi tunasonga mbele kwa ule. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kweli Jumapili ni kweli. Watu siku ya kazi wanaweka alamu. Jamaa anaamka hajamaliza usingizi, anatamani kuipigisha simu chini. Mmeagana na simu ikuamshe saa 12. Wachana na simu. Haina makosa. Siku pia ya ibada weka alarm ikuamshe uje ibadani, uje umtukuze Bwana. Wacha nikuambie, Mungu hana haja na pesa zako, hana haja nini, ana haja na kuja kumwabudu. Haleluya! Anamwambia Musa, kamwambie Farao aachie wana wa Israeli waende wakaniabudu. Hakuna kazi nyingine, ni kuja kumwabudu Mungu. Sasa nini unaweza kumpatia Mungu? Kama ni uhai, yeye ndiye amekupatia. Watoto ambaye tumemiliki, yeye ndiye ametupatia. Umepatiwa tu kabonus, mtoto anaingia mwezi 9. Nasikia kanaanza kucheza cheza kwa tumbo, unasema yeye kazi imefanyika. Sio kazi. Ni Mungu anamlinda katoto kananenepa. Haleluya. Sasa ni vizuri hata ukiwa mjamzito unakaleta hapa kanisani, tunakarukisha, anaanza kupokea roho wa Mungu akiwa kwenye tumbo lako.